Ulikuwa mkubwa kama vile yani unasema kupo kuzimu. Unajua kuzimu, moto wa kuzimu unavyowaka.
Na biashara ndio hizo zimeteketea. Mimi kwamba nikitoka hapa naenda nyumbani kulala, sina mahali pa kwenda.
Hapa ni Moshono, kata ya Suye. Hapa tupo kwenye kata ya Suye. Moto uliotokea hapa ilikuwa ni majira saa 9, saa 9 usiku, na moto ulikolea mbaya, na chanzo hakijulikana nini wala nini. Hapo ni timba, ilikuwa ni timba, eneo la timba mabali, yani ni sana sana hapa ni mbao zimeungua, yani sana sana ni mambao yameungua hapa. Vitu vya samani ni vingi sana vimeungua, pikipiki, mikokoteni, yani vitu vingi sana vimeungua, na chanzo ya moto hakijajulikana ni nini mpaka sasa hivi. Upande wa maduka haijagusa sana, japo ni supermarket tu hapo kidogo. Basi na bado muendelezo, simuona unavyoendelea kuzima moto, ndo mpambano. Huo moto yaani ulikuwa mkubwa kama vile yani unasema kupo kuzimu. Unajua kuzimu, moto wa kuzimu unavyowaka ndo ulivyokuwa, so mto, yani sio kitoto, acha tu. Mimi kwa ushauri wangu waangalie sana, ni wakati wa kufunga kazi, waangalie nini, wahakikishe kwamba vitu vya umeme ambavyo vitumii umeme vimezimwa kila kitu. Sisi tulianza kupambana kuanzia saa 9 usiku. Hatujajua kwa muda wa fire ilikuja, lakini hiyo fire waliwahi. Walikuja kupambana na moto mpaka sasa hivi unavyoona wanaendelea kupambana kuzima moto. Ingekuwa na madhara makubwa sana, maana nyumba zingeungua pia, maana moto si unatembea, hamna aliyepata zari zaidi ya kupata maafa ni malighafi iliyoungua hapa na bidhaa zilizoungua, basi ndio watu wako salama na kila mtu yuko salama. Kama unavyoona malighafi zilizoungua hapa, yani watu walivyopata hasara ni hasara kubwa sana mpata watu. Pikipiki zimeungua, bidhaa za kubebea mbao nini, mikokoteni imeungua pia. Yaani moto umeleta maafa makubwa sana hapa. Maafa kuwahi hapa ilikuwa ni uongo hapa. Moto ulikuwa ni mkubwa sana, majirani wangepata hasara kubwa sana.
Mimi naitwa Yohana George Warioba. Hapa ni maeneo ya Oio. Sisi ni wafanyabiashara wa mbao. Nimepigiwa simu muda wa saa 9 ya usiku na binti yangu analia, akaniambia mama, huko nani timba linaungua. Alivyoniambia timba linaungua, nikaja hapa, akatuma toyo, nikaja hapa nikakuta kuna teketea muda wa saa 9. Faa ilikuja hapa, ikaja gari la kwanza halina maji, likaondoka, likaja la pili, ndio wakazima, ikusaidia kitu chochote. Wakaanza kwenda kuchukua magari mengine huko. Kwa hiyo ndio hivi unavyoona kila kitu kimeteketea. Mimi natimba hapa, nauza mbao hapa. Yaani siwezi hata kuelezea ni hasara ya shilingi ngapi. Yaani hapa na hasara zaidi ya milioni 150 hapa unavyoona. Mbao zilizokuwa hapo chini. Mikopo ninayo. Nina mikopo. Kuna mtu anafanya biashara sasa hivi bila mikopo? Chanzo cha moto sijajua, ila wanasema kwamba ni hitilafu ya umeme. Si unaona hapo kulikuwa kuna mashine mbili hapo, na hapo kuna waya za umeme zilikuwa zimepita hapo. Wanadai kwamba ilianza shoti hapo. Kuna dada mmoja pale The Place amesema ameona shoti hapo, wakaanza kupiga kelele muda wa saa 7. Wanasema moto umeanza saa 7, lakini taarifa mimi nimeipata muda wa saa 9 ndio nimepigiwa simu nikaambiwa huku kunaungua. Yaani serikali tusaidie kwa sababu gani? Hapa kwanza tuna mikopo, alafu kwanza tunadaiwa madeni huko juu TRA juu wapi. Wanatudai mbaya kabisa. So unajua tena lazima watu tunadaiwa hela za watu. Hatujamaliza kulipa madeni yao, wanatudai mpaka sasa hivi hapa tulipo. Unaona?